Naam, karibu ndugu, na leo tutaenda kuona namna gani utakavyoweza kuzuia harufu, yani ile bad smell katika mbolea au katika kinyesi cha kuku. Kwa nini? Kwa sababu wafugaji wengi hatuna yale mashamba makubwa ya kuku ambayo yapo pembezoni mwa nyumba zetu, yani yamejitenga mbali zaidi. Kwenye mashamba kama yale pale inakuwa ni rahisi zaidi, lakini wafugaji wengi tunafuga kuku karibu na nyumbani, yani unakuta nyumba hapo pembeni labda umejenga kibanda chako.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Ni kwa nini? Kwa sababu harufu ndugu yetu ikiwa kali sana, hata wewe mwenyewe mfugaji ukiingia kwenye banda lako hutaweza kukaa hata kwa nusu saa, kukaa tu kwenye banda lako kujaribu kukagua kuku wako, au saa moja ndani ya banda lako kukagua kuku wako, kuku ambao labda wana changamoto ya kuumwa unajaribu kukagua.
Naam, lakini
Lakini sio hiyo tu, vile vile hata magonjwa kwa kuku, yani unakuta mgandamizo wa hewa ukiwa mkali sana kwenye banda, basi hasa ugonjwa wa mafua au kikohozi kwa kuku unaweza usiishe kwenye banda lako kutokana na hiyo tu harufu kwa kali sana. Na vile vile kumbuka, hii harufu inapokuwa kali kwenye banda, vile vile inapelekea wadudu hasa hasa wale viroboto na utitiri kwa wingi sana unakuwepo kwenye banda kutokana na mgandamizo huu wa hewa unapokuwa mkali sana. Kwa hiyo hii dawa itakusaidia au hii njia itakusaidia wewe kwa ajili ya kuzuia hivyo vitu, itazuia utitiri na viroboto, lakini itakusaidia vile vile kwa ajili ya kutumia na kuondoa hiyo harufu. Ni kwa kutumia tu kitunguu saumu. Utaenda kueleza namna gani utakavyoweza kutumia kitunguu saumu. Unachotaka kukifanya sasa, njia ya kwanza unahakikisha mzunguko wa hewa, yani banda lako hakikisha basi linakuwa na hewa ya kutosha. Tulishaelezea sifa za banda bora inatakiwa liweje, na moja ya sifa ndio hiyo, kuhakikisha basi hewa kwenye banda inakuwa ni rahisi zaidi kuingia na kutoka, kwa sababu kama kutakuwepo na upungufu wa hewa katika banda, basi uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa vile vile unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kuku atashindwa kupumua vizuri, na hasa hasa magonjwa yale ya kikohozi au ya kifua. Na namna gani utakavyoweza kutumia kitunguu saumu? Ndugu yetu, kitunguu saumu utasaga, utachukua punje za vitunguu saumu na utavimenya. Ukichukua punje 3, 4 hadi 5 hapo unaweza ukachukua kulingana na idadi ya maji utakayokuwa nayo. Kwa hiyo ukichukua kwa mfano, ukichukua punje 5 ukaamua uzimenye vizuri na ukazisaga, utaweka kwenye maji kuanzia lita hadi 10 utaweka kwenye. Sasa itategemea kuku wako unakunywa maji kiasi gani, kwa sababu hata kama utazidisha haitakuwa na shida sana kwa kuku. Sasa kuku atakunywa maji ambayo yamechanganyika na vitunguu saumu, lakini katika kunywa hayo maji kitunguu saumu kitamsaidia kwenye mwili wake kuhakikisha kinaondoa hiyo harufu kali ya kinyesi. Kwa hiyo kinyesi kitakachotoka kuanzia pale kitakuwa hakina harufu, na hii haina dozi, yani ni ukiwapata kwa siku moja tu, siku hiyo siku ya pili utakuta kwenye banda lako unakuta harufu inapotea kabisa. Kwa hiyo inategemea idadi ya kuku utakaokuwa nao na wingi wa kile kinyesi kitakachotoka ambacho kimekuwa na mchanganyiko wa vitunguu saumu. Kwa hiyo ukiweza kuwapa hata siku 2 au siku 3, tunahakikisha kabisa kwamba changamoto ya harufu kali au harufu mbaya kwenye kinyesi cha kuku kitapotea. Sasa kwa sababu kinyesi kile kitakuwa kinatoka kina huo mchanganyiko wa hiyo kemikali ya kitunguu saumu, basi kile kinyesi kile kitaenda kuchanganyika kwenye kinyesi kingine kile cha zamani au kwenye banda lako kwa ujumla. Basi wakati huo huo itakusaidia wewe kwa ajili ya wadudu kama vile utitiri. Utitiri ndugu wetu ni msumbufu sana, na huwa ukiingia kwenye banda unaweza ukakuvamia, basi mwili wako mzima utawashwa na hawa wadudu aina ya utitiri. Lakini kitunguu saumu ndugu yetu kina uwezo mkubwa sana wa kupambana na hata hawa wadudu kama utitiri, kwa sababu utakachokifanya kile kile kinyesi ambacho kuku atakuwa amekitoa baada ya kunywa maji ambayo ni kitunguu saumu, Basi ile dawa inabakia mle kwenye kile kitunguu saumu na itasambaza au kile kinyesi kipya kitachanganyika kile cha zamani. Kwa hiyo eneo la kwenye banda kwa ujumla halitakuwa na hiyo changamoto ya wadudu na unaweza kuokoa vile vile. Lakini vile vile unaweza ukachukua maji ambayo yenye kitunguu saumu na ukamwagia eneo la kwenye banda lako, basi utitiri utapotea. Ndugu yetu, kama una swali lolote lile kwenye somo hili au masomo yaliyopita kwenye chaneli hii, wewe andika swali lako hapo sehemu ya kwenye comment, na sisi tutaliona hilo swali lako na tutaweza kulifanyia kazi na kuweza kukujibu hapo hapo au kuitolea video katika masomo yanayofuata kama hujaweza kuelewa. Basi.